Ni Ijumaa nyingine teule, mtazamaji, napokukaribisha kwenye habari kutoka Sauti Amerika. Mimi naitwa Kenneth Bwire. Mkutano wa nchi saba tajiri zaidi duniani G7 utafanyika kesho Jumamosi nchini Ufaransa. Viongozi watajadili maswala ya biashara na uchumi. BMJ Muriithi anaisoma ripoti ya mwandishi wa Sauti Amerika Henry Ridgwell.
Kwa mujibu wa waraka ulioandikwa wiki 3 zilizopita na kuvuja kwa vyombo vya habari, serikali ya Uingereza inabashiri kwamba iwapo nchi hiyo itaondoka kwa Umoja wa Ulaya bila makubaliano, huenda kukawa na misongamano mikubwa kwenye bandari na viwanja vya ndege, ukosefu wa chakula, dawa na mafuta. Aidha, huenda kukawa na vurugu, maandamano na uwezekano wa kurejelea machafuko katika Ireland ya Kaskazini. Lakini Waziri Mkuu Boris Johnson amesema waraka huo umepitwa na wakati.
There may well be bumps in the road, but we will be ready to come on October the 31st, deal or no.
Huenda kukawa na changamoto, lakini tutakuwa tayari tarehe 31 mwezi Oktoba, kuwe au kusiwe na makubaliano.
Our friends and partners on the other side of the channel showing a little bit of reluctance at the moment to change their position.
Sasa hapana shaka marafiki na wenzetu wa upande ule mwingine wa bahari wanasita kidogo kwa wakati huu kubadilisha msimamo wao.
Lakini Brussels inasema Uingereza haijatoa suluhisho la kisheria kuzuia kuwepo kwa mpaka kati ya Ireland Kaskazini na Jamhuri ya Ireland, ambalo ndilo suala muhimu zaidi katika mchakato huo. Waziri Mkuu Johnson anaelekea Ujerumani na Ufaransa wiki hii kwa mazungumzo kabla ya mkutano wa viongozi wa G7, ambazo ni nchi saba zenye nguvu zaidi duniani.
This is part of a strategy to make it look like he's really serious about a no-deal Brexit.
Hii ni moja ya mikakati yake ya kutaka aonekane kama analipa uzito swala hilo la kuondoka kwa Umoja wa Ulaya bila ya makubaliano yoyote.
So it's only really by the end of September that we'll start to see whether or not Britain is going to ask for an extension, call a general election, whether Boris
Tutajua kama huo ni ukweli mwishoni mwa Septemba.
Katika siku za mwanzo mwanzo za uongozi wake, Johnson anatafuta mshirika mpya baada ya Brexit. Atakutana na Rais Donald Trump kwa mara ya kwanza kwenye wadhifa wake katika mkutano mkuu wa G7. Viongozi hao wawili wamesema wangependa kufanya makubaliano ya haraka ya kibiashara.
It's certainly possible that Boris Johnson and Donald Trump, after a no-deal Brexit, negotiate a quick trade deal.
Bila shaka kuna uwezekano wa Boris Johnson na Donald Trump kufanya makubaliano ya haraka iwapo Uingereza itajiondoa Umoja wa Ulaya bila makubaliano.
Quick trade deals tend to be quite shallow and have not much of economic benefits, and probably because the UK.
Wachambuzi wanasema viongozi wengine wa G7 wanahofia msukosuko wa kiuchumi iwapo Uingereza itaondoka bila makubaliano yoyote ya kibiashara, na huenda wakamwambia waziri mkuu kwamba hayuko kwenye barabara ifaayo. Lakini huku Johnson akikabiliwa na mizozo ya kisiasa nchini mwake, itakuwa ni vigumu kwa viongozi wengine wa G7 kumshawishi abadilishe msimamo wake kuhusu Brexit. Wachambuzi wanasema Johnson anatumai kwamba Umoja wa Ulaya utakubaliana na Uingereza katika dakika za mwisho, la sivyo atailaumu Brussels kwa yatakayotokea iwapo hakutakuwa na makubaliano ya kibiashara. BMJ Muriithi, Sauti ya Amerika, Washington.